Hii miwili inalenga kuleta mapinduzi makubwa katika kulinda rasilimali na maliasili zetu hapa Tanzania. Miswada hii ni miswada ya ukombozi, na kwa mara ya kwanza tangu nchi hii ipate uhuru, sasa tunatamka mamlaka ya nchi yetu bayana, bila tashwishwi na kwa uwazi na kwa sauti ya jeuri tuliyokuwa nayo wakati wa maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hii ilikuwa ni Julai 3 mwaka 2017, siku ambayo wabunge waliitangaza kuwa ya kihistoria kwa kupitisha sheria mbili zilizotajwa kuwa suluhu ya kulinda rasilimali za Tanzania. Lakini hivi sasa kupitia mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2023, serikali inapendekeza sheria hizi mbili zisitumike kwenye miradi ya kuendeleza bandari, sheria zilizopitishwa kwa kishindo na wabunge mwaka 2017.
Tumeibiwa vya kutosha, maliasili zimepotea kwa muda mrefu, hatuwezi. Lakini sasa serikali imeamua kuja na miswada ambayo tunaitambua kwa pamoja maliasili zote. Maliasili ambazo tunazizungumzia sasa hapa, hatuzungumzii tu madini, tunazungumzia udongo wote wa kila namna, tunazungumzia hewa, tunazungumzia maji, tunazungumzia milima yote, maziwa yote tulio nayo.
Sheria ya kwanza ni ile sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili ya mwaka 2017. Sheria iliyoweka bayana kuwa maliasili za Tanzania ni mali ya Watanzania zikisimamiwa na rais, na kuipa mamlaka bunge kupitia mikataba, pia kutaka makubaliano yote ya uwekezaji kuzingatia uhuru na haki ya umiliki wa Tanzania.
Nchi yetu imechezewa sana, na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Sina uhakika kama wanajua sisi ni binadamu. Ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa.
Sheria inatoa nafasi kwa kupitia kurekebisha hata baada ya kuanza utekelezaji wa mikataba hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema sana ambalo tumelizungumza sana huko nyuma, Mheshimiwa Naibu Spika. Bunge lililopita tumezungumza juu ya mikataba hii kwamba tunaibiwa na kadhalika.
Pamoja na kuungwa mkono na wabunge hasa wa CCM kwa namna moja au nyingine, sheria hizi mbili zilipokelewa vizuri pia na upinzani. Ingawa hoja kubwa kutoka kwao ilikuwa ni uharaka uliokuwepo na ukasimishaji wa maliasili kwa rais.
Je, sheria hizi mbili sasa ni revolutionary, ni za kimapinduzi? Yes. Kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza tumekuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika kutamka kwenye sheria kwamba chochote kilichoko chini na juu ya ardhi ya nchi yetu ni chetu. Kwa mara ya kwanza. Ni transformative? No. Kwa sababu licha ya kutamka hivyo hatujagusa mfumo wa uzalishaji.
Nataka niamini, nataka niamini, nataka niamini, nataka nifanye assumption rais tulionaye ni mzalendo. Najiuliza, kwa power mliompa rais ya kusimamia rasilimali za nchi hii, siku moja anakuja rais ambaye sio mzalendo kama Magufuli. Nataka niamini hivyo. Anatokea hata upande huu, inawezekana akatokea hata Chadema kwa sababu huko wako malaika. Anaweza akatokea CUF kwa sababu CUF hakuna malaika. Akatokea rais sio mwaminifu, mmempa power ya kumanage na kusimamia rasilimali zote na mkawekea bunge masharti nafuu kuhusu usimamizi huo, taifa hili litauzwa. Mnapotunga sheria, hamtungi sheria kumwangalia rais aliyoko madarakani, mnatunga sheria kwa assumption kwamba anaweza akaja rais ambaye sio malaika kama mliye naye, na siku moja taifa hili likaingia mahali pabaya.
Spika wa bunge la 11 Job Ndugai aliangalia sheria hizi mbili kama tukio la kihistoria.
Miswada hii miwili ambayo inahusiana na swala la umiliki wa maliasili na mikataba ya majadiliano Ni miswada ambayo inaliingiza Bunge la 11 katika historia ya kipekee kabisa. Kwa hiyo na mimi kama spika wa Bunge la 11 kwa kweli najisikia faraja kubwa sana kwamba mimi na nyinyi wenzangu tunaingia katika historia mpya ambayo tumeangalia maliasili ya nchi yetu, tukaweka sheria ya kuimiliki sisi wananchi wa Tanzania hiyo mali yetu, na tukaweka taratibu za mikataba, mambo ambayo tumeyapigia kelele kwa miaka mingi sana.
Hata hivi majuzi Juni 10 mwaka huu 2023, baada ya bunge kuridhia mkataba wa uendeshaji na uendelezaji wa bandari za Tanzania kati ya Tanzania na Dubai, Spika alihitimisha mjadala kwa kugusia juu ya mamlaka ambayo sheria hizi mbili imeipa bunge, mamlaka ya kuweza kuitisha mikataba iliyoingiwa na serikali na kuweza kuipitia kama ina masharti hasi yasiyo na maslahi kwa nchi, na hata kutoa azimio kwa serikali kufanya marekebisho ya mikataba hiyo.
Jambo lingine ni kuhusu muda. Muda lazima utakuwa nje ya hapa kwa sababu mikataba itakayoingiwa ni mingi. Tumeshasoma sana vifungu hivyo leo hapa, sina haja ya kuvirejea. Mikataba iko itakayoingiwa ya uendelezaji, ipo ya uendeshaji, haiwezi kulingana muda. La mwisho, wako wabunge ambao wamechangia hapa kuhusu umuhimu wa mikataba ile ambayo sasa itatokana na makubaliano haya, kwamba pengine iletwe hapa bungeni na sisi tuweze kuitazama, halafu tuwe na uhakika na mambo yanayofanyika. Sasa waheshimiwa wabunge, hata kama ni kweli tutataka kuona hiyo mikataba, sheria yetu ile ambayo tunaitumia kwamba itatupa hayo mamlaka, na ni hii sheria namba 5 ya 2017 ambayo ni the National Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act. Kifungu cha 12 kinasema all arrangements or agreements entailing extraction, exploitation or acquisition and use of natural wealth and resources may be reviewed by the National Assembly. Maana yake serikali lazima iwe imeshaingia hiyo mikataba, lazima mikataba hiyo iwe imeshaanza kutekelezwa, ndio tunakuja hapa kuitazama. Sio tunataka kuanza kutazama kabla hawajaingia, alafu sasa wakiingia mambo yasipokuwa, tutatimizaje majukumu yetu ya hicho kifungu cha 23, ibara ya 23 fasili ya pili. Hatutaweza kufanya kazi ya kuisimamia serikali kwa sababu na sisi tutakuwa sehemu ya huo mkataba, maana tulishatoa maoni yetu, sasa tutaisimamiaje? Kwa hiyo tuipe nafasi serikali ikaingie hiyo mikataba, na sisi tukishaona kuna shida pahala tutaitisha hiyo mikataba kwa sababu sheria inaturuhusu. Lakini sio kwamba tuletewe hapa mikataba tuanze kutoa maoni yetu, karekebisheni hapa na pale, alafu baadaye mambo yasipoenda huko hatutaweza kuisimamia serikali.
Kwa sasa, serikali inapendekeza sheria hizi mbili zisitumike kwenye mikataba ya miradi ya bandari. Serikali inaeleza lengo la marekebisho haya ni ili kuruhusu bandari za Tanzania zifanye kazi kwa viwango vya kimataifa ili kuvutia mizigo mikubwa na meli kubwa zaidi. Jumatano ya Agosti 16 mwaka huu 2023, bunge litapokea maoni juu ya marekebisho haya. Bunge limekaribisha wananchi wote kutoa maoni yao kwa kufika bungeni au kupitia barua pepe.